Msemaji wa serikali Isaac Mwaura sasa anadai kuna watu, mashirika na serikali za nje ambazo zinataka kuvuruga amani ya Kenya. Akizungumza Embu, Mwaura ameomba vijana kuweka amani. Mwaura vilevile amesema rais amekubali kufanya mazungumzo na vijana kusikiliza kilio chao, swala ambalo wengi wamekashifu mitandaoni wakisema ni unafiki, kwani hata baada ya maandamano ya wiki jana wabunge walipiga kura kupitisha mswada tata wa fedha kwa awamu ya pili. Mwaura ametetea vikali mswada huo tata akisema mengi yalikuwa na utata iliondolewa. Hata hivyo, vijana wanaandamana wanasema wanataka mswada wote utupiliwe mbali.
Ndio, kwa hiyo tusemezane bila chuki. Na pia niambie maGen Z wetu, waliniambia jana they are hungry and angry. Umeelewa? Wengine wanasema kwamba hawataki kwenda kufanya hizo kazi abroad kwa sababu wako na madegree hapa, wataenda kuwa mawatchman huko juu. Nani aliambia watu kwamba zile kazi president anatafuta huko juu ni za hizo za mikono peke yake?